Pili, mwili wake ulikuwa ukisongwa na matatizo tofauti tofauti. Leo anapata tatizo hili, kesho anapata tatizo hili. Anatumia dawa kwa uadilifu, ndio maana anatoka kwake anaenda kliniki na anapewa dawa. Analaumiwa tu kuwa hutumii dawa kwa utaratibu. La, anafanya kwa utaratibu na hatimaye hakwenda. Kwa mfano, na kijana mmoja pale Dar es Salaam, kijana mdogo maskini, na ningewasihi vijana wenzangu, tunaweza tukawa tuna tatizo la kiuchumi tukashindwa kudhibiti hisia zetu, hatimaye tukaenda kukutana na mwanamke ambaye anaweza akawa mkubwa kidogo kiumri, lakini kwa sababu ana kipato rafiki, wewe huna kipato rafiki, usiwaze kujua afya yake ikoje, ukajikuta unaanza mahusiano. Na vijana wengi wanapoteza mwelekeo wa maisha kwa sababu ya kupenda mteremko, kwa sababu pamoja na taaluma yake ameshindwa kutumia taaluma yake kujiajiri mwenyewe. Sasa anaona njia pekee ni kutembea na mama, hasa vijana. Mimi nafanya mazoezi gym, unaona kabisa kijana lakini ana zaidi ya wanawake watatu wanne mle mle gym, na anashindwa kuwa mwadilifu. Sasa kikubwa zaidi ni uchumi tu, anahisi labda atapewa shati jipya, atapewa hela afanye hivi, yani ile uwezo wake tuseme kama ni GB inakuwa ni GB moja, haiwezi kudumu muda mrefu na kuweza kujikwamua kutoka na matatizo hayo. Sasa yule kijana alienda hospitali akaambiwa ana virus wengi sana, zaidi ya 800,000. Akaanzishiwa dawa, na alikwenda kwa sababu tu mstari ulikuwa unapotea. Akachukua dawa zile, hakuzitumia. Kwa mujibu wa kauli yake hakuzitumia, akaendelea kukaa nazo, akaendelea kutumia dawa nilompa kwa muda wa miezi kama mitatu minne hivi simuoni. Baada ya siku nikasikia simu ananipigia, T.R.Msigwa bwana, nimeenda tena kupima kule, wameniambia na virus 100,000 bwana. Sikutumia dawa zao, wameniambia unaona umetumia dawa zetu unaendelea vizuri, virus hiyo imebakia 100,000. Si kweli, dawa zao sikutumia, na ndio maana nimeona njia pekee niendelee kuwa na wewe, kwa sababu wewe una uwezo mzuri wa kuweza kutatua tatizo langu. Kama umetoka virus 800,000 mpaka imebakia 100,000 kwa miezi mitatu, kumbe ufumbuzi uko kwako. Sasa ukweli utabakia kuwa ukweli na porojo itabakia kuwa porojo. Mimi naamini kutokana na ufanisi na umakini niliokuwa nao, utatu huu unanipa uimara madhubuti